Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Na wachezaji wazuri, na sisi tujipanga kuona kwamba tutapambana na timu kubwa na timu yenye wachezaji wazuri. Kikubwa tulikuwa tunapambania pointi tatu, lakini imeshindikana. Unajua game, matokeo yote yanaweza kutokea ndani ya dakika 90. Kipindi cha kwanza tulijitahidi ku maintain, kweli wakakosa matokeo. Kipindi cha pili ndo kilichotokea kimetokea, wamepata nafasi ya adhabu kubwa, wamefunga na sisi tumepata chance pia tumeshindwa kuitumia. Kwa hiyo moja ya mchezo umemalizika, tutajipanga kwa ajili ya mechi nyingine.
Mwalimu ana tatizo kidogo kikohozi, kwa hiyo sauti yake iko chini, tumsikize kwa makini tu. Swali la kwanza. Swali amna. Asante mwalimu. Haya.
Mwalimu, pole sana matokeo.
Asante sana.
Lakini kipindi mchezo unaendelea nilikuwa nakiona kitu kimimi, niliona kama ni tatizo, sijui kwa upande wako. Niliona Mohamed Samatta alikuwa hakupi hata 60% ya energy yake. Inaonekana kipindi cha kwanza tayari alikuwa ashakata upepo. Sasa sijui ile sababu yake kuchelewa, kwa sababu alikuwa ni sehemu ya plani ya mchezo, au unadhani waliokuwa nje walikuwa hawawezi kupa kama alichokuwa anakupa Mohamed?
Kila mmoja na mtazamo wake, na sisi tulikuwa tuna mipango yetu, na yeye alikuwa na kazi maalum mule kiwanjani. Kwa hiyo kwa sisi kwa muda ule alitupa 85% ya mchezo, baadaye tukaona sasa hapa time yake imeisha, ndio maana tukamuingiza mtu mwingine, lakini si kwamba hakuwa katika kiwango bora. Kuna nafasi ambayo aliambiwa maeneo yako haya kwa mchezo huu unatakiwa uende hapa, mwisho wako uishi hapa. Kwa hiyo kwa mtazamaji mwingine ataona kwamba hakuna kitu ambacho amekifanya kiwanjani, lakini sisi tumeona kuna kitu kakifanya kiwanjani.
Mimi na maswali mawili. Zungumzia tukio ambalo limeamua matokeo ya leo. Kwako ilikuwa kwenye mtazamo aina gani? Lakini la pili, nilikuwa kwa mtazamo wangu mimi niliona Reliant alikuwa anacheza kama lone striker. Na unazungumzaje performance yake? Ilikuwa ina exposure yoyote kwenye timu yako?
Kwanza kuzungumzia matokeo, mwamuzi ndo mwenye kazi yake. Si kazi yetu kufundisha wachezaji wanacheza, mwamuzi anasimamia sheria na kutafsiri. Kwa hiyo kwenye hilo no comment. Lakini ukimzungumzia Lusajo, Lusajo alikuwa anacheza na Kabunda, anacheza striker wawili na alikuwa kwenye kiwango 50-50, hakuwa katika good performance katika mchezo wa leo. Lakini hiyo inatokea mechi hii mchezaji anaweza kuwa kiwango bora, mechi nyingine akawa kidogo yuko chini.
Yuko sawa au ni ile game plan ya kwako ya kucheza chini sana?
Mchezaji kama mchezaji inategemea mechi gani na anacheza na kina nani. Sababu ule mshambuliaji lakini anacheza na mabeki gani? Kama anacheza na watu bora, hata yeye akiwa bora pia basi kutakuwa kuna ushindani. Kwa hiyo Lusajo alikuwa anacheza na mabeki bora, ndio maana hukumuona mule kiwanjani.
Swali la mwisho. Asante mwalimu.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.